Maandamano ya kumtaka Rais Abdelaziz Bouteflika wa Algeria kutogombania tena muhula wa tano hapo Aprili 18 yameendelea hii leo, ambapo waandishi wa habari na mawakili wakivaa nguo zao za kazi walijitokeza kuwaunga mkono wanafunzi. Chama cha mawakili kinatoa mwito kwa viongozi kuahirisha uchaguzi na kuunda utawala wa mpito utakaohusisha pande zote. Maelfu na maelfu ya Waalgeria wamekuwa wakijitokeza kila siku wakidai wamechoshwa na utawala unaoongozwa na wazee wa vita vya uhuru kati ya 1954 hadi 1962 dhidi ya Ufaransa. Wanafunzi na wanaharakati wametoa mwito wa kufanyika maandamano ya watu milioni 20 hapo kesho ili kumlazimisha Rais Bouteflika mwenye umri wa miaka 82 kuacha madaraka baada ya miaka 20 ya utawala. Mapambano mapya yameanza kujitokeza kati ya Wapalestina na Waisrael kwenye ukanda wa Gaza pale ndege za kijeshi za Israel ziliposhambulia makazi ya baadhi ya viongozi wa kundi la Hamas hii leo kwa kujibu mashambulio yanayofanywa na Wapalestina kwa kurusha vipulizi kwa kutumia vibofu vikubwa kutoka Gaza. Hilo lilikuwa shambulio la tano lililofanywa na jeshi la Israel huko Gaza tangu Jumamosi. Kijana wa Kipalestina aliuliwa pia kwa kushambuliwa na wanajeshi wa Israel kwenye mpaka wa Gaza usiku wa jana kuamkia hii leo. Na kwenye ukingo wa Magharibi, jeshi la Israel lilibomoa nyumba ya Asam Barghouti kaskazini ya Ramallah anayetuhumiwa kuwashambulia na kuwaua wanajeshi wawili kwa bunduki. Rais Donald Trump wa Marekani amesema atasikitishwa sana ikiwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameanza kujenga tena jukwaa la kufyatulia makombora. Asasi mbili za Marekani na shirika la habari la Korea Kaskazini Yonhap ziliripoti siku ya Jumanne kwamba kazi zimeanza kukarabati sehemu ya jukwaa la kituo cha satellite cha Sohae cha Korea Kaskazini, licha ya kwamba Trump alikutana na Kim kwa mkutano wa pili mjini Hanoi wiki iliyopita. Trump akizungumza na waandishi wa habari Ikulu jana alipokuwa anampokea Marekani aliyeachiliwa huru Yemen Danny Burch alisema ni mapema kuamua kitakachotokea, akiongeza kusema kuna hali mbaya ambayo inabidi kutulizwa huko. Alisisitiza hata hivyo kwamba uhusiano wake na kiongozi wa Korea Kaskazini ni mzuri. Korea ya Kaskazini ilianza kuvunja mitambo ya kufanya majaribio ya makombora katika kituo cha Sohae mwaka jana baada ya kuahidi itafanya hivyo wakati wa mkutano wa kwanza wa Singapore. Washambuliaji wasiojulikana walifyatua maguruneti kwenye mkusanyiko wa watu katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, uliohudhuriwa na wagombea kadhaa wa urais, rais wa zamani Hamid Karzai na mkurugenzi mkuu wa Afghanistan Abdullah Abdullah. Shambulio hilo lilitokea Abdullah alipokuwa jukwani akihutubia mkusanyiko huo wa watu na kulielezea shambulio hilo kuwa ni uhalifu. Mamia ya wanachama wa chama cha Hizb-i Wahdat-e Islam walikusanyika kwa maandamano ya 24 ya kifo cha kiongozi wao Abdul al-Mazari. Kwa mujibu wa wizara ya Afghanistan, takriban mtu mmoja alifariki na 16 walijeruhiwa. Mgombea wa kiti cha urais Hanif Atmar aliandika kwenye ukurasa wa Facebook kwamba walinzi wake wanne walijeruhiwa. Mgombea mwingine Abdul Latif Pedram pia alijeruhiwa, kwa mujibu wa kituo cha habari cha Tolo kwenye eneo hilo. Polisi wamemkamata mtu ambaye alitoa mwongozo wa mahala shughuli ilipokuwa ikifanyika katika nyumba ya jirani na watu ambao walifyatua maguruneti, kulingana na Nasrat Rahimi, msemaji wa wizara ya mambo ya ndani ya Afghanistan.